Yes. Karibuni sana, karibuni sana wana Jodaka Standard TV katika TV hii ambayo leo tunalindima katika michezo hii ya asubuhi. Lakini siku ya leo naweza kusema ni sehemu nzuri sana ya kujadili yale yaliyojiri katika michezo. Michezo ni iliyotokea katika siku ya leo ni tetesi zile ambazo tumezisikia na kuzipata kwa uweledi kabisa. Kumbuka kwamba dirisha dogo linakaribia, dirisha la usajili, yani dirisha la kuongeza wachezaji. Baada ya kuonekana kwamba sisi tupo kimya zaidi jana, leo tulikuwa natoa klipu za michezo ambazo zimetokana na Yanga na Simba ambazo zimechezwa jana baada ya dabi ya Yanga na Simba kuchezwa, lakini tulikuwa bado tunatoa zile klipu, lakini leo tumeleta habari nzuri ambayo inasomwa na mtangazaji wako naitwa Fatigo Fabdigo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kama kawaida. Lakini vile vile ni habari nzuri inayohusisha Fiston Mayele, mchezaji ambaye anaonekana kwamba ni mwiba katika timu pinzani, ambapo Yanga ikikutana na timu yoyote inayocheza nayo, mtu wa kwanza kushikwa anakuwa ni Mayele. Na Yanga ukisha mtaiti Mayele kidogo wanaaswa kufunga magoli, ndio maana wanafunga magoli ya free kick. Lakini sisi sio kama tunachochea au kucheka, lakini tunamwangalia Mayele ni mtu wa aina gani. Mayele ni striker mzuri kutoka Kongo ambaye amekuja Yanga mwaka jana, lakini amefanikiwa kutangaza jina lake la Mayele, Fiston Mayele, na kuwa King of Yanga katika Jangwani pale, baada ya kuonekana kwamba ni msaada mkubwa sana katika Yanga Sport Club. Kuna tetesi zimezuka mitaani kwamba Mayele ajisikii raha kucheza Yanga, maana alitaka ajiuze sana kwamba labda ajulikane kwa sababu Mayele sasa hivi ni mtu hatari, yani kwamba anacheza mpira, anajua kudribble, anajua kufight, anajua kupambana mabeki zaidi ya wawili, anajua kugeuka, anajua mikimbio ya kufuata, yani sehemu ilipo mpira, anajua kuruka vichwa, kila kitu anajua, anajua kutumia miguu miwili kushoto na kulia. Ni Mayele anayejua kupiga tik-taka, ni Mayele ambaye anajua vichwa kucheza vyote. So katika hayo yote tumesikia habari kwamba yani kwamba Al Hilal ni timu ambayo walivutiwa na kiwango cha Mayele. Al Hilal ya Sudan ni timu ambayo alicheza nao Mayele siku katika mtoano wa Klabu Bingwa Afrika, akionekana hapa Yanga akiwasumbua akifunga goli moja pia na kufunga goli moja la offside ambalo lilikataliwa, na vile vile akienda kule kwao akionyesha kiwango kizuri. Ni mchezaji ambaye akabiki mara kwa mara. Ukiangalia dabi aliyocheza Simba na Yanga juzi, imeonekana kwamba Mayele ameonyesha kiwango kizuri kuwasumbua kina Onyango na mchezaji yule anayejiita nani huyo Inonga, pamoja na wachezaji wengine wote akiwakimbiza. Kwa Mayele ni mtu ambaye ashikiki akabiki. Ni bilioni ngapi za hela ambazo zinakuja kwa Mayele? Ni maneno ya mashabiki mitaani kwamba tumesikia habari kwamba Mayele anahitajika na Al Hilal kwa bilioni 2. Hayo ni maneno tu. Sisi wana Jodaka Standard TV tumekuja na kutoa sifa ya Mayele. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Na mimi ndo Fabigo wa Standard Jodaka Standard TV.